Institution. I wanted to arrest him myself. Namna hiyo tu. So next time ukikuja hapa na hiyo mbio mbio, we will arrest you. Mabunduki hatutachukua, tutarudishia nyinyi, lakini tutapeleka nyinyi mahali tunajua. Police. So please, don't bring monkey games here. Na sisi tunajua sheria. Mimi ni wakili, by the way. I know you don't know. I'm a lawyer. So saa zingine watu wanaleta Kiswahili mingi ati oh, wanasiasa, wanasiasa. What is wrong? Hata yeye Murkomen alikuwa mwanasiasa. Amesahau. And the reason why tulisherekea alipowekwa hapo is because we thought he was going to mediate between the police, the administration and the people. Na kusaidia rais ku give him proper advice of what is happening here. What advice was that? Ati bure, nimesikia ati watu wamevamia polisi, ati nini bure, bure, sisi ni bure. Hata watoto wamekufa ni bure. So, Bwana IG, because you are autonomous, you are a commission, you don't rely on anybody's directive. You don't rely even on a DCC or even administration. You are an independent commission. Why was Jubat, who is a DC, advising or directing police to shoot to kill? And you know he said that. Shoot to kill. And then hakusema just shoot to kill. Alisema piga mtu kichwa. Enda uone maiti yenye wako mochari. Ni wangapi walipigwa kichwa? Wote wanne out of six. Six. Four walipigwa kichwa. Na ni amri ya Jubat, alisema piga uue, lakini upige kichwa. So we are demanding as a citizens of this country, arrest Jubat. My brother, your directives and many others, even before you, ordered for the arrest of some of us. I was arrested several times and there was no crime. Order for the arrest of Jubat. Fanya investigation baadaye wakati yako ndani.
Yeah, exactly.
Na tutajua by today evening ama kesho tutajua if you have not arrested him. If you not have arrested him mpaka tomorrow, no problem.
Tutaendea.
Lakini usikuje kuuliza baadaye what is this problem? Usikuje kuulize.
Yeah.
Wewe rudia hii clip yenye tumetoa saa hii, hiyo ndio kupea jibu. That is the problem.
Nilikata kwanza.
Number 2, hii shamba ni yetu. As brief as that. Hii shamba ni yetu. Kama mnataka kupea sisi title, pea sisi. Kama hamutaki, tutaishi venye iko. Unajua sisi tumezoea vita yetu na Wakuria kutoka Tanzania. Tumezoea. Na juzi mtu alikuja akaenda akaanza kulipalipa hao wakuje tena kukoroga sisi. Ati watutese, watese sisi mpaka tuseme tuhame kwa hii shamba. Watu walihama kwa hii shamba lakini sio hawa. So, and we are not even asking. Jana tulisema na magazomoe. Jana hao watu waliomba kwamba hii GSU camp iko hapa ipelekwe. ASTU iko hapa iende. Hiyo polisi ibaki tu mahali ilikuwa post tuko ya kuandikisha tu statement. Lakini mambo ya kulinda sisi, wacha tujilinde. Wacha tujilinde. Kwani hawa wazee walikuja hapa, walikuja 1954. 1953, 1954. Na waliletwa na wazungu. Waliletwa hapa sio ati kwa sababu walikuwa wamekosa mahali ya kuishi. Most of us tulikuwa tunaishi Kilgoris. Saa hii wengine walikuwa wanaishi Sukubo, wengine walikuwa wanaishi wapi Mismis, Njibishi. Wakaletwa hapa kwa sababu ya vita. If you go to the archives, the people who were brought here walienda wakachagua wanaume, wakawaambia kuna vita hapa Angata Barikoi kati ya Wakuria wa Tanzania na Wamasai wenye wako hapa. Kwa sababu wamelemewa, tunataka kupeleka nyinyi muende muishi huko ndio mzuie. Na tumezuia Wakuria wa Tanzania from 1954. Kwani nyinyi Wakuria wa Tanzania wako na mabunduki, waje hii yenu hii fake fake hii. Uliza, wako na mabunduki zingine inaitwa Lukusa, sijui wanatoka wapi. Uliza, tumekuwa na STU hapa, tumekuwa na GSU hapa. Ng'ombe ikiibiwa hapa, hakuna GSU anakanyaga hiyo barabara. Ni hawa wananchi wanang'ang'ana na hawa. Na ni Kuria mbili tu wanasimamisha kila everybody. Na sisi tuliwezana na hao. Alafu mnakuja kutuonesha marisasi hapa, marisasi. Nilienda jana and you can even talk to your OCPD hapa. OCPD. Uliza yeye venye aliokolewa kwa kifo. Mimi nikamuuliza usipigane risasi hapa. Hii watu mutapigana na hawa mpaka mumalize marisasi na hakuna barabara ya kuletewa marisasi, alafu tutakamata nyinyi sasa moja moja. So my friend, mabunduki haikuundiwa innocent Kenyans. Mabunduki iliundiwa criminals. We have no criminals here. Because if we had criminals here, they would have been arrested. Kuna polisi ambao wana arrest criminals. Kama tungekuwa na criminals hapa, they would have been arrested. So, ile shida tumepitia hapa, bila polisi, bila nani, from 1953 mpaka leo. Kama tungekuwa tunategemea polisi, hakuna mtu angekuwa anaishi kwa hii shamba. So tume repulse Wakuria kutoka Tanzania mpaka jana. Hiyo shamba hata Wakuria walikuwa wanataka kuvamia kitambo. Hao wananchi wakazuia. Mpaka jana ati mnakuja sasa na mabunduki kutuambia muhame ama ukufe. That was very stupid. That was very stupid. And please don't ever repeat that same mistake again. Enda kamata Bashir, Chupat, Barasa na DCIO. Na Tunai. Na Tunai. Yeah. Hivyo tu. Mtu ya lani, wanaodaiwa wanaambiwa kwenda hapo, kwenda pale, kwenda huko. Ya hawana shida. Wale watu ambao walipeana orders to shoot, to kill, ndio wanafaa kukamatwa. So, IG, kwa heshima mingi sana, because you also advise the CS, please tell him to keep off these Angata issues. Hakuna kitu anajua. Hakuna. Na wakati anaongea mbele ya cameras, please advise him. You normally ongea with guarded statements because you know things. You know people die. Now, ukiissue any simple statement, death will occur. So that is why you normally measure your statements. Huyu mtu ambia yeye, kabla aongeleshe kamera, atingize kichwa kwanza. Asikie kama kuna kitu ndani. Hallelujah. Hallelujah. So, IG, we have given you an assignment. You can now go and board the plane. Unless you want to tell us how these criminals came here and what you plan to do with the criminals. Then we will allow you to sit with us here.